Bana, asante sana kwa kuwa ambao unatazama show na unaisikiliza show muda huu kupitia East Africa Radio. Niko na maboy DJ Sama, making it happen mpaka saa 5 kamili za usiku.
Yeah.
Niko na the beautiful Miss Laisa kwenye Friday Night Live.
Yeah.
Kama unakumbuka mwishoni mwa mwaka 2018 tulikuwa tunapiga story kuhusiana na urembo, si ndio eh?
Mm. Yeah, mambo ya fashion nini.
Na wakaja mamodo na issue zingine kama hizo, na miongoni mwa story ambazo tulikuwa tunapiga nao ni kuhusiana na kauli ya Rais Museveni wa Uganda ambao alikuwa anawashauri mamodo wasitumie nywele za kutoka India, wapi wapi, wanapoenda kushindania mashindano ya ulimbwende watumie nywele zao wenyewe.
Yeah, man. Mm. Mm. Watu ma Brazil wapi, yeah man. Mm. Natural.
Laisa, karibu sana kwenye show.
Asante.
Kwanza umependeza sana, ongeza sauti kidogo basi watu wakusikie.
Asante.
Yes, so ukimwangalia Laisa unaweza kusema mbona nywele zake za rangi tofauti kidogo.
Eh?
Ni nywele ambazo tunaona mastaa wengi sana wanazo kwenye video, si ndio? Nicki Minaj, tunamuona Cardi B wanaweka nywele kama hizo.
Na duniani kwa ujumla ninaongelea. Mm.
Basically unapoweka nywele kama zenye rangi kama hiyo, unataka zimatch na nini? Ziendane na kitu gani yani kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu inategemea, kwa sababu unajua ukiweka nywele labda rangi kama hii, alafu utakiwa tena kuvaa na nguo rangi kama hii, utakuwa unachekesha.
Mm. Ah.
Yes.
Kwa hiyo unakoseaga.
Ah.
Yaani huwezi, kwa sababu yani utachekesha watu. Nywele rangi hii, nguo rangi hii, no.
Ndio.
Kwa hiyo lazima umatch, yani nywele kama ina rangi, huku chini unapiga vyeusi,
Yeah. Yeah.
Mm.
yani hivyo.
Sasa kuna mabinti ambao wengi wanaamini kwamba kwa sasa ukitaka kuwa binti wa kisasa huo ndio muonekano.
Eh. Eh.
Ila pia wanaamini kwamba huu muonekano una gharama nyingi sana, una cost, hizi nywele ni gharama, hizi kucha ni gharama.
Eh.
Of course.
Hatari.
Na mtazamo huo unawafanya watafute kitu kinaitwa madanga.
Mm. Eh.
Umeshanielewa? Ndio neno madanga lilitokana na mambo kama haya, kwamba binti anakuwa anaonekana hivi vizuri kama Laisa.
Ndio. Ili aweze kuafford muonekano lazima atafute madanga kutoka.
Sasa afu anamuona Laisa Instagram, unatumia jina gani Instagram?
Laisa Beauty.
Laisa Beauty.
Yes.
Wow.
Yo mzee wangu. Mastaki bwana avalisha.
Anawavalisha mastaa kibao, si ndio? Mastaa kama nani?
Namvalisha Irene Uwoya, namvalisha Gigi, yeah, namvalisha Nandy, namvalisha Ruby.
Okay.
Mastaa wengi tunawavalisha.
Kama ishapita nimeona Mbalulu nani?
Ambalulu wote.
Okay.
Yeah.
So,
Subiri kwanza mzee wangu. Hivi vipi kwenye ulipaji wao wale nitavaa nitakupost nitakutagi. Au inakuwaje?
Hapana.
Au wanatoa mtonyo eh?
Mimi siko hivyo kwanza kwenye biashara yangu. Unakuja na cash. Yeah. Au mastaa wote nawavalisha mimi, hamna hata mmoja anayekopa.
Ah.
Unajua watu wengi wanafikiria labda mtu fulani ana duka, labda atakuwa anavalisha, kwa sababu mimi watu wengi wanaona navalisha mastaa.
Eh.
Kwa hiyo watu wanajua labda Laisa yule labda anatafuta kiki au labda anataka kupostiwa au kutagiwa.
Eh. Eh. Ndio. Mm.
No.
Mm.
Mastaa wote ninaowavalisha mimi wanakuja pale na cash.
Ah.
Hamna hata mmoja anayekopa.
Okay.
Yes.
Okay. So, kwa binti ambaye anataka sasa hivi atafute danga ila awe na muonekano kama wewe.
Eh. Eh.
Umeona bana? Kwa sababu mwisho wa siku ndo hivyo, ukiangalia Instagram, danga lake ndo limemfanya awe hivyo.
Ndio. Mm. Ukicheki picha zimepoa, picha safi nini huyu bwana, mara vacation kidogo.
Pia unamwambiaje mwaka 2019?
Mambo ya photoshoot na nini?
Hatari hayo.
Binti ambaye yuko tayari sasa hivi kutafuta danga, hajawahi kufanya kitu kama hicho.
Eh.
Ana boyfriend wake yuko chuo, hawezi kumnunulia kwa sababu boom halitoshi.
Eh. Eh.
Anatafuta danga. Unamwambiaje?
Da.
Wewe ni mfanya biashara kumbuka.
Yeah, mimi ni mfanya biashara.
Na tekniki inakuwa anazijua.
Hii ni 2019.
Mm.
Nawaambia kama wanawake wenzangu, kama wadogo zangu, kama dada zangu, kama wasichana wenzangu, waachane nayo mambo, wabadilike.
Eh. Eh. Ndio. Ya kudanga.
Yeah, waachane na mambo ya kudanga.
Eh.
Mbona ukijituma tu kazi unafanya?
Yeah.
Eh?
Kweli.
Ukijituma kazi unafanya, hamna kinachoshindikana.
Should I?
Mm.
Yeah, hamna kinachoshindikana. Unaweza hata ukaa na 50,000, 50,000 pia ikakuzalisha, yani ikazaa, ikazaa, ikazaa. Ni hivyo.
Sasa mtu anawaza 50,000 mpaka aje nywele kama yako.
Subiri.
Nywele yangu mimi hawezi kununua 50,000, my
Najua
Nywele yako ni subiri.
dear. Nywele yangu nimenunua dola 300.
malaki na kitu hayo. Hatari.
Kwa ni kama
700,000 hiyo.
600,000 na something.
600,000 na kitu.
Yeah.
Hatari.
Hizo kucha.
Hizi kucha nimeweka American Nails 70,000.
Okay, so kusema kucha labda na labda tuseme hapo umevaa so chini ya milioni 1 yani.
Yaani ukiniangalia tu Yes.
So chini ya milioni 1.
Yani
Inakaribia, inafika.
hapa tu yani nilivyo yani pamoja na simu zangu.
Bill Sepenga.
Ye. Ngoja kwanza na simu zako.
Pamoja na simu zangu na kila kitu na mkononi.
Bwana gold hiyo.
Yani sio chini ya milioni 10.
Hatari.
Hapo hujahesabu gari unajua eh?
Sio hapo sijahesabu gari.
Bas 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 bas.
Siwezi kudanganya.
Sasa
Mimi mzangu najiuliza mwanamke mzuri kama hivi. Unajua si wasanii wetu, sisi tunafanya kazi sana wasanii mzee wangu. Mwanamke mzuri ambaye anajiweza kama hivi. Vijana wanapenda sana kunyatia na kwamba wanajielewa kama hawa. Hivi wewe kuna msanii wote ambaye labda wewe basi nangu nawajua wa kibongo bongo.
Anataka umlelee hivi. Ameshasikia Laisa ana hela.
Sikia Laisa Classic.
Laisa beauty.
Kwa kweli kwa mimi hakuna. Kwanza msanii atanipa nini mimi?
Ndio hiyo.
Atanipa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe najiwezesha na pesa zangu na maisha yangu, kila ninachokitaka, yani kila ninachokihitaji nakipata, yani kwa muda ninaotaka.
Hatari. Japokuwa huwezi kujipa penzi. Kwa vijana anaweza kataka kufanya namna gani mzee wangu?
Unajua wasanii wakishamuona msichana kama huyu labda ana vijira hela, lazima watamfuata.
Hiyo.
Hivyo. Yani nimeshafuatwa na wengi.
Wacha bwana.
Wengi tu, ila siwezi kuwataja.
Bana hivi karibuni
Wanajua labda Raisa ana hela pale, naweza nikapata chochote kitu hivyo, lakini mimi siwezi.
Afu mbona umesahau bwana, juzi tupo kwenye show ya LJD hapa pale tunaondoka tapishana kwenye gari mzee wangu.
ndio nataka nimwambie, nataka niseme hivi karibuni bana, unajua unapoletewa story hizo na anavyoonekana na watu maarufu lazima uulize.
Muulize chochote. Ndio.
Amekuwa karibu sana na Aslay na tunajua Aslay ni single boy. Sometimes is single, sometimes sio single, haeleweki kwenye masuala yake ya mapenzi.
Inategemea nani anayemuuliza.
Inategemea nani anayemuuliza.
Kama yuko single au kwenye mahusiano.
Na mimi ningependa kufahamu kuhusu urafiki wako na Aslay ni urafiki wa aina gani?
Kwa kweli urafiki na Aslay sina kabisa, yani sina kabisa.
Sasa ilikuwaje ukapanda mpaka gari yake, mkawa mnapiga story, mkawa mnaongelea nini hapo? Labda
Mimi nimepanda gari lini? Nimepanda gari ya Aslay?
Eti juzi maisha eti.
Pale Maisha Club pale, unajua ukiwa Maisha Club kuna taa nyingi sana. Na taa zinapowaka na mtu maarufu anapoonekana lazima mtu wa pembeni yake pia aonekane.
Afu wewe una shine hivyo. Kwa sababu moja ya wadada alopendeza ni ulikuwepo pale.
So umeona bana?
Kwa sababu nimepata top 5 pale, mpiga nguo fulani nyeusi nyuma kama ina nini namna gani ya kuwaka waka hiyo.
So miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na Aslay ni wewe. Sasa tukataka kujua labda urafiki wako ukoje, ni wa kibiashara, kuna kitu mnataka kufanya pamoja?
Au family friends tu.
Yaani mkoje mkoje wewe na Aslay? Sio vibaya kuwa rafiki wa Aslay.
Hapana bwana. Mimi sina ukaribu na Aslay. Sina, yani mke wake ndo nina ukaribu naye.
Aliletesi eh?
Tesi na ndo nina ukaribu
Aha.
Mke wake mzazi mwenzie.
naye. Yani alikuwa mke wake before, mzazi mwenzie tuseme before. Ndo nina ukaribu naye, lakini Aslay hapana. Sina.
Anaweza akawa shemeji yako tu.
Anajua
Ni kama shemeji yangu hivyo.
Ndio.
Tesi, anajua kwamba Tesi Chocolate eh?
Tesi chocolate.
Tesi Chocolate anajua kwamba mlikuwa Maisha Club kwenye eneo moja hivi karibuni.
Mimi sikuwa na Aslay Maisha Club. So kweli.
Lakini ulikuwa Maisha Club.
Lini?
Juzi kwenye ile masauti nini nini.
Juzi nilikuwepo kweli, nilikuwepo Maisha Club lakini sikuwa na Aslay.
Ulimuona?
Nilimwona alikuwa ana perform.
Alikuwa perform.
Alikuwa ana perform lakini sikuongea naye.
Okay. Wewe umemchunia kwa sababu Tesi kamchunia au hiyo system ikoje hiyo? Uongee na shemeji yako au
Hapana. Sina mazoea naye. Sasa nitaongeaje na mtu sina mazoea naye?
si shemeji yako rafiki Tesi?
Yaani ni hivyo ndio ni shemeji yangu, lakini sina mazoea naye, ile nimfuate nimsalimie sijui labda tukikutana tu kwa bahati mbaya mambo safi hivyo.
Inakuwa sio kwa ubaya.
Lakini siku ile sikuwa naye.
Labda tukizima kamera utaniambia kwa sababu unaogopa labda Tesi akijua mlikuwa pamoja ushoga umeisha.
So hapana.
Utasikia ushoga uishie huko huko East Africa TV.
Bwana
Sio kweli.
Yaani ukitoka Mikocheni tusijuane.
ushoga basi au ushoga kazi?
Sio kweli bwana, sio kweli.
Okay, by the way, mi taarifa ambazo nimefikishiwa lazima nikufikishie na wewe kwa sababu ndo kazi yangu. Mimi niliambiwa kwamba wewe ndo mpenzi wake mpya wa Aslay na niliambiwa kwamba mapenzi yenu ni asiri kwa sababu wewe uko karibu na Tesi.
Mungu wangu we.
Wacha bwana.
Umekuja na mdogo wako mama Mariam, mambo vipi? Hii story ambayo natoa ina ukweli kwa asilimia ngapi? Wewe umeisikia najua. Nilivyokuona hujashangaa kwamba wakati naitoa nikajua labda ushai kuisikia. So labda uniambie, wewe uliisikia kutoka kwa nani?
Sijawahi. Kwa sababu mimi sio mkazi wa Dar.
Mike.
Sijawahi kwa sababu mimi sio mkazi wa Dar.
Wewe mkazi wa wapi?
Wewe unatoka mkoa gani?
Huko Morogoro kuli mama Ima.
Morogoro.
More town, more time. Kwa mzee wangu Belle 9 pale na Stamina Sholo Brains.
Okay, kwa hiyo ukuwa hujui kabisa dada yako anatoka na nani hapa mjini?
Yeah.
Mimi shemeji yangu namjua lakini sio Aslay.
Ni nani?
Jamani sasa nawezaje kumweka hapa mbele za watu?
Kwa hiyo kuna shemeji mwingine. Sisi tulikuwa tumjui.
Kwani huyu si mkubwa jamani, anakosaje shemeji?
Sasa mashallah.
But kama ambavyo Lisaina amesema ni kwamba mastaa sometimes wanamsumbua.
Kwa sababu mzuri.
Na miongoni mwa mastaa ambao walishawahi kuthubutu kujimilikisha baby mama mtoto mzuri ni Nuhu Mziwanda.
Yeah.
Hivi wewe na Nuhu Mziwanda ilikuwaje?
Bwana.
No.
Hem, niambie wewe, najua Nuhu Mziwanda alishawahi kuwa karibu na wewe. Nataka kujua ukaribu wenu ulikuwa una asilimia gani na mlifikia wapi?
Ananistua mzee wangu. Nastuka mimi.
Ila ukaribu huo ulishathibitishwa.
Nastuka mimi.
Hiyo swali mbona gumu jamani.
Naomba mjibie.
Wewe sio mkazi wa Dar.
Subiri.
Wewe usijibu.
Najua vitu vyake.
Naomba
Sikia,
Lakini najua vitu vyake.
nijibie.
sikia.
Naomba nimjibie.
Labda
Naomba nimjibie. Ninachojua ni Mziwanda. Yaani hata huyu sio kama na karibu naye, alikuwa ni karibu na shemeji yangu.
Mike.
Yaani ninapomkuta Nuhu namkuta shemeji yangu ambaye alikuwa boyfriend wangu. Kwa hiyo yaani usema kimahusiano
Kwa hiyo Mziwanda alikuwa anaonja mzigo wa mshikaji wake.
haijawahi tokea.
Alikuwa anakula tunda la mshikaji wake.
Haijawahi tokea. Haijawahi tokea.
Mami, labda uniambie tu wewe. Kwa nyosha tu maelezo, labda sema tu ukweli kwa sababu ndio Friday Night Live na ndio mwanzo wa mwaka 2019.
Anaweza kusema zote Alafu ndo katika kitu kizuri kwamba yeye
Hutaki kuanza mwaka kwa kuficha ficha vitu. Tuambie tu
yeah, alafu
Kama
ukweli kuhusiana
Mnyamwezi.
alivyosema mdogo wangu, Nuhu Mziwanda alikuwa rafiki wa ambaye alikuwa mume wangu. Kwa hiyo alikuwa kama shemeji yangu.
Okay.
Ni hivyo yani, anakuja hadi nyumbani hivyo, lakini hamna kitu kingine.
Okay, ashaye kuvuka mipaka akakuomba tunda. Sema tu ukweli.
Au muda mwingine shemeji akataka kuzima taa kwa luku.
Sasa tuambie tu.
Wewe.
Alivyotaka kuvuka mipaka ulimpa majibu gani? Na Mziwanda mimi namjua.
Wala usijali bwana.
Uko unaweza ukaongea tu. Tuambie tu. Tuambie tu, jiachie.
Sikukubali.
Au kukubali? Ulimwambiaje yani?
Nilimkatalia.
Nikamwambia shemeji yangu acha haraka.
Nilimwambia wewe shemeji yangu, kwa hiyo siwezi.
Akareact vipi no?
Aliendelea kunisumbua, of course. Yeah, alinisumbua sana tu.
Ndo Mziwanda huyo.
Yeah.
Wakati huo alikuwa na nani?
Alikuwa ameachana na Shilole. Yeah. Alinisumbua kwa muda mrefu.
Alikuja kwa gia gani? Kwamba yeye ni star, alikuwa na hela, alikuja na gia gani?
Au ana matatizo.
Alikuja na gia ya usta wake. Alikuja na gia ya usta wake. Yeah. Nikamwambia mimi hivyo vitu hapana.
Hapana.
Yeah.
Yeah. Okay. Hujawahi kuchora tattoo ya Nuhu Mziwanda?
Hapana.
Akufika kwenye penzi hilo la level hiyo.
Hapana.
Okay. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Miongoni mwa wasanii wengine wa kiume ambao tulisikia kwamba walitaka kuonja tunda la baby Lisaina ni Lavalava bana. Umeona bana?
Mimi naondoka bwana.
Lavalava alionja nasikia kabisa.
Waacha bwana. Bwana.
Walibahatika bahati, yani ilikuwa hii kidogo akose.
Bwana mimi nitaondoka bwana. Mimi kama naingia donge.
Labda Lavalava ilikuwaje mahusiano yako na Lavalava?
Mimi naingia donge.
Hii tuambie tu, hii kuwa free kwa sababu sio siri kihivyo.
Afu Ijumaa ya kwanza mwanzo wa mwaka na ndo mtu wa kwanza kufanya interview kwenye Friday Night Live, kwa hiyo ni historia pia.
Yaani wewe.
Hey bwana, wewe tuambie tu, mimi usijali wala nini. Hebu ngoja nikae mbali kwa kidogo ili atuambie vizuri bwana.
Hem, tuambie. Hem, kana Mariam kwa sababu mpe company.
Cheka na Mariam.
Asije akarudi Morogoro mwenyewe.
Na mimi kama nataka niende Morogoro kidogo wala pale bwana.
Mambo gani haya? Hem, niambie Lavalava ilikuwaje? Mlitoka, mlikuwa exclusive au ilikuwa ni washikaji tu, mambo yakatokea?
Tulikuwa washikaji. Yeah.
Ilianza Ilianza kama ushikaji.
Alikuwa mshikaji tu. Yeah.
Anakuja dukani pale anajidai ananunua nguo.
Hapana. Hajawahi kuja dukani.
Alimtuma mtu.
Hamna,
Au
tulikuwa tu washikaji, tunachati hivyo, yeah.
yana kwamba anaanza kama safari, twende ukaone.
Unapenda nini kuhusiana na Lavalava? Unakipendea kitu gani kwenye maisha yake kama Lavalava? Unapenda nini kwake? Au ulikipenda kitu gani kikakufanya uvutiwe kuwa mshikaji wake?
Lisaina Beauty tuko naye hapa, anasema hana tabu. Hana tabu na mtu.
Hapana. Wewe. Hapana bwana. Alikuwa tu mshikaji.
Yeah, alikuwa tu mshikaji.
Yes. Kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV, miongoni mwa issues ambazo tulimaliza nazo mwaka 2018 basically ni kuhusiana na muonekano wa mwanamke, mvuto wake anapotaka kutoka usiku na issues zingine kama hizo.
Yeah. Ndio.
Tukazungumza kuhusu viatu, dresses na issues zingine kama hizo.
Manywele.
So ukimwangalia Lisaina utaelewa kiatu, angalia kiatu chake kinavyo shine. Can we get the shoes? Unaweza tukavionyesha hivi viatu, unaona viatu vyake vinavyo shine.
Hata Mariam sio mchezo.
Umeona bana? Ametuambia kwamba sio chini ya thamani ya milioni 1 kwa nguo zake alizovaa tu leo.
Hizo nguo akasema akiongeza na accessories zingine ni milioni 10.
Umeshanielewa?
Hatari.
Umeshanielewa? Pete ni issue zingine kama hizo.
Anaitwa Lisaina Beauty huyo.
So, turudi kwenye swala zima la nywele. Unajua siku hizi bwana kuna wanaume ambao hawataki kutoa hela, na kwa sababu hawataki kutoa hela wanajidai wanapenda wanawake natural. Kwa hiyo huwa wanapinga sana nywele kama hizo kwa sababu zina gharama.
Wanakwepa budget.
Wanaogopa budget kwa sababu kweli nywele 700,000. Alafu sometimes anakuambia 700,000 upande wa kushoto na upande wa kulia 700,000.
Sasa mtu mimi kwa demu wangu ananiambia eti 700,000, kama sasa au nataka ufungue saluni kabisa Mwananyamala.
Kuna dadeki. So, nataka kuelewa mwanaume kama huyo anapokufuata wewe na anataka kuwa karibu na wewe, lakini anakuonyesha kabisa kwamba anavikataa vitu kama hivyo ni kwa sababu tu ya gharama, unamchukuliaje? Ni mtu aina gani? Wewe uko huru kama binti kumuelezea, unaona bana, kwa sababu wewe ndo maisha yako classic, unataka yawe classic.
Yaani kwanza sitamuelewa.
Eh?
Yaani sitamuelewa kabisa, yani kwa sababu mimi napenda sana nywele.
Hatari mama.
Yaani hamna kitu ninachokipenda kama nywele. Na watu wote nadhani wanaoniangalia wanajua, wanalijua hilo.
Yes.
Noma.
Yaani ni mtu ambaye napenda nywele. Yaani bora nisile lakini ninunue nywele.
Nywele ibandikike kichwani.
Na yaani napenda nywele. Napenda nywele, napenda simu. Yeah, napenda pia kuvaa.
Yeah.
Yeah.
Na kweli wapendeza, mashallah. Wadada wazuri sana tu nao.
Kwa hiyo yani mwanamume kama huyo sitomuelewa kabisa yani.
Acha nipambane na hali yangu.
Yaani acha nipambane na hali yangu, yani sitamuelewa kwa sababu yani maisha yangu yenyewe ni very expensive.
Kwa kweli. Hatari mama yangu.
We unabuni mavazi au unavalisha wasanii? Unavalishaje? Unavalisha kupitia nini?
Yaani mimi na duka langu Laisa Beauty Class liko pale karibia na Kinondoni, karibia na Mwanamboka pale Shell.
Okay. Kwa hiyo wakija wao,
Na uwaga nguo zangu nachukua nje, nachukua China, Uturuki, hivyo.
kwa umesema wasanii lazima walipe, kwa hawachuagi bure kama ambavyo tunasikia Instagram, wasanii wanakopa kopa.
Hawachukui bure, yani hawachukui bure. Na mwenyewe nawajulia kabisa ni mtu fulani nguo hii itamfaa.
Amna
Kwa hiyo nikiwa kule kule uwaga nikiwa madukani naangalia nguo kabisa najua hii itamfaa yule ni uoa.
Kuna msanii yoyote ambaye ana madeni sana kwako na anakuzingua
Yaani na choice.
mpaka mkapelekana labda kwenye mikono ya sheria.
au kamtishia nitakuposti?
Manombe langu bwana.
Yeah, yupo.
Nani huyo?
Nani tena?
Young Dee.
Hey! Ha! Bwana noma, noma kweli, nyumba yake inaitwaje ile? Noma kweli.
Young Dee.
Young Dee alinisumbua sana mpaka nikamposti.
Young Dee alichukua nini?
Kwa sababu mimi mwanzo nilipofungua duka langu nilikuwa nauza nguo za kiume.
Yeah.
Kwa hiyo Young Dee akaja. Alivyokuja pale asubuhi akaniambia, Laisa, nataka naenda kwenye interview uko nataka nguo ila na haraka, nikitoka hivi nakuletea hela.
Bwana.
Kipindi hiko niko na mume wangu. Nikamwambia hivi, ngoja basi uongee na huyu mwanamume mwenzako muelewane, mimi siwezi. Akaja kweli akashuka kwenye gari, akaingia dukani, nikamwambia yule mume wangu ambaye alikuwa mume wangu, nikamwambia, wakaelewana wenyewe, akasema sawa. Young Dee akachukua jinsi, raba, t-shirt na nini, kofia. Alikuwa anadaiwa kama 250,000.
250,000 hiyo.
Young Dee huyo Dream City hiyo.
Ehe, Young Dee.
Bwana.
Basi akasema na nikirudi napitisha hela. Okay, poa poa, fresh akaondoka. Imefika jioni kimya. Kesho yake tena imefika kimya.
Simu haziiti.
Mimi sasa nikawa nampigia vipi?
WhatsApp message.
Kila nikimpigia ananirusha. Kila nikimpigia ananirusha. Yaani almost kama miezi 6 hivi hajalipa pesa.
Bwana.
Mimi nikasema huyu hapa cha kufanya ni kumposti tu.
Bwana.
Kwa sababu kwanza saa nyingine ukimpigia anakuletea jeuri si nini, analeta zile zake za kunitongoza nini.
Achana mimi.
Nikamwambia wewe mimi siko hivyo, toa hela.
Yaani mtu anadaiwa afu anatongoza.
Ehe.
Ah, jamani.
Yaani alichukulia hivyo labda mimi akishachukua hata nilegeza.
Kwamba atakulegeza.
Nikamwambia siwezi.
Du.
Alinisumbua yule kaka mpaka tulichambana. Tulichambana tukablokiana Snapchat, WhatsApp.
Bwana. Young Dee huyo.
Alinitukana matusi, nikamwonyesha mume wangu message, nikamwambia angalia. Mume wangu akasema huyu nitadili naye, subiri. Mume wangu akimpigia simu anaongea naye tu vizuri, anaongea kiume, oh, bro, sijui hivi na hivi hivi na hivi. Nikamwambia wewe huyu hatoi hela. Hapa dawa yake kumpost. Nikampost.
Kampeleka duniani.
Nilivompost akapostiwa hadi na udaku.
Bwana.
Ehe.
Akanipigia simu ya kunitishia. Yaani wewe umeona, yani nimepostiwa daku, si ndio umefurahi si nini? Nikamwambia bwana utajua mwenyewe, mimi nataka hela yangu. Bahati nzuri kuna mkaka mmoja yuko Hong Kong, rafiki yake anaitwa Sazu.
Yeah.
Akanipigia simu akaniambia, Raisa, achana na Young Dee, unamdai shilingi ngapi? Nikamwambia 250,000. Achana naye, mimi nitamlipia, futa hiyo post.
Yeah.
Nikamwambia okay. Ndio nikafuta ile post na yule kaka akamlipia hela. Lakini hapo tayari tushatukana na Snapchat yako, sijui nini matusi. Mimi nitakuonyesha wewe unijui sina. Nikamwambia sikuogopi. Kwa nini ulikuja kukopa afu kumbe pesa huna hivyo? Basi in the days kuna naye tena mpaka leo.
Pole sana. Ndio maana umejifunza sasa hivi haukopi tena wasanii.
Ah, okay, sawa.
Siwezi.
Okay.
Yeah.
Yeah, this is 2019 yo, beautiful likes, baby Lisaina kwenye show na amekwambia kupitia Instagram anatumia
Laisa Beauty.
Laisa Beauty. So check her out kupitia Laisa Beauty.
Yeah.
Mariam, unatumia gani Instagram? Mike hapa.
Cute Mungu.
Naomba tapa langu, naomba tapa langu mzangu.
Cutie Mu, si ndio eh?
Naomba tapa langu.
Haya, Cutie Mu kwa wale ambao mpo Morogoro, huduma kwa wateja Friday night nini?
Naomba tapa langu bwana.
Chekini.
Ni mfollow hapa.
Bwana, asante sana mami kukuja kwenye show. You're looking good, umependeza.
Thank you.
So nakutakia kila la heri kwenye masuala yako, haso yako mwaka 2019.
Thank you. Karibuni mje mpendeze.
Yes, that's how we do it, yo.
Yeah.
Sawa, yeah.
Hii ni Friday Night Live, kaa tayari pia kwa ajili ya Mario kwenye Friday Night Live, lakini pia Young Killer yo on Friday Night Live.
Msodoke.
Endelea kucheza tatu mzuri.